Naam, na muda na masaa haya nafikiri tunaingia katika kipindi cha hotuba. Dada Mariam, unaweza ukatuambia utaratibu gani unakwenda kufuata hapa mbele?
Asante sana kaka Hezekia. Utaratibu utakao kuwepo hapa mbele si mwingine ni kama ifuatavyo. Tutaanza na ufunguzi wa hotuba yetu kuu ambao tutafungua kwa wimbo namba 33, lakini kisha chini ya mwimbishaji wa nyimbo Shani Mengo. Lakini baada ya hapo tutakuwa na ombi kutoka kwa Pastor Nyangusu, na baada ya hapo tutakuwa na kipindi kingine kinachofuata cha hotuba kuu ambayo italetwa kwenu na Pastor Solomon Yohana akija na somo linalosema nitakwenda. Lakini pia tutakuwa na waimbaji watakaotuhudumia wakati wa hotuba kuu, si wengine ni waimbaji wetu wageni Maranatha kutoka Lubaga Shinyanga, watakaokuja na wimbo wao unaosema nitakwenda. Lakini baada ya hapo tutatoka hapa mbele baada ya hotuba na kwaya ya Tupasa watakaokuja na wimbo wao unaosema Mungu Kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninasoma maandiko matakatifu kutoka kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Bwana atubariki kupitia maandiko haya kwa jina la Yesu. Amina.
Univute karibu sana daima niwe Bwana, napenda unishike, unilinde nisitengwe nawe, unilinde nisitengwe nawe. Karibu sana, sina kitu, sina sadaka kwa Bwana Yesu, isipokuwa moyo wangu utakase katika damu, utakase katika damu. Karibu sana wewe nami, ninafurahi kuacha dhambi, anasa zote na kiburi, nipe Yesu niliye msulubi, nipe Yesu niliye msulubi. Karibu sana hata mwisho, hata mbinguni nisimamapo, daima dawa uniwepo, nitakapo ona uso wako, nitakapo ona uso wako.
Tunakushukuru, tunalihimidi jina lako, tunakutukuza kwa sababu ya matendo yako makuu unayotenda katika maisha yetu. Asante kwa wema wako mkubwa. Umetujalia afya na uzima, umetujalia kujihudhurisha katika mikutano hii ya makambi hapa Mbugani kwa mwaka wa 2021. Hii ni fursa ambayo wengi hawakuipata. Kwetu ni upendeleo, jina lako litukuzwe. Tunakuja mbele zako masaa haya ya dhuhuri kuelekea mchana. Tunaomba utusamee dhambi, makosa na uovu tuliokutenda, na ibada yetu ipate kibali machoni pako. Tutapokea nyimbo kutoka kwa waimbaji, lakini tutajifunza neno lako kupitia mtumishi wako mchungaji. Hebu mjalie kunena yale yatokayo juu, Mjalie kunena yale ambayo ni hitaji la mkutano huu, maneno ambayo yatakaposemwa mwisho mioyo yetu itaonyesha kubarikiwa na kuguswa na kubadilishwa na kukamilishwa kwa ajili ya kuja kwako. Tupatie tafakari njema ya neno lako. Roho wako Mtakatifu atawale kutano hili, aelekeze fikra na akili zetu kwako, ili useme nasi tusikie yatokayo juu. Na unapokuja hivi karibuni, ibada ya leo iwe ni miongoni mwa ibada zinazotukamilisha kwa ajili ya kuja kwako. Tupatie wakati mwema, malaika zako atulinde salama mikononi, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amina.
Ni mara ngapi wasikia wito ndani ya moyo wako wala utekelezi? Umekaa chini umeridhika, wengi wapotea kila kukicha. Wewe umeitwa tena kuwa chumvi iletayo ladha kwenye chakula. Amka uende, muda umefika, tangaza kote kutoka Babeli. Ni mara ngapi wasikia wito ndani ya moyo wako wala utekelezi? Umekaa chini umeridhika, wengi wapotea kila kukicha. Wewe umeitwa tena kuwa chumvi iletayo ladha kwenye chakula. Amka uende, muda umefika, tangaza kote kutoka Babeli. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu, niende kamwe nisirudi nyuma. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu, niende kamwe nisirudi nyuma. Tumia muda wako ulio mwingi uweze soma neno tena maombi mengi. Shetani hatumia muda vizuri, anataka kuziangamiza roho. Amka wewe uliye usingizini, achana na mambo haya ya dunia. Fanya uende, muda umekwisha, tangaza kote kutoka Babeli. Tumia muda wako ulio mwingi uweze soma neno tena maombi mengi. Shetani hatumia muda vizuri, anataka kuziangamiza roho. Amka wewe uliye usingizini, achana na mambo haya ya dunia. Fanya uende, muda umekwisha, tangaza kote kutoka Babeli. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu, niende kamwe nisirudi nyuma. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu, niende kamwe nisirudi nyuma. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu, Niende, kamwe nisirudi nyuma. Mimi ninakwenda na vijana wangu, watoto wangu, vyote nilivyo navyo. Wako watu wengi waisubiri huduma yangu na maombi yangu. Bwana niwezeshe, unipatie Roho Mtakatifu. Niende, kamwe nisirudi nyuma.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina la Yesu, habarini za mchana. Na wasalimu Tanzania, habarini za mchana. Kwa niaba yenu watu wa Geita wamesema ni nzuri. Nimeendelea kupata taarifa, wako watu wanatufuatilia mahali mahali. Na kwa namna hiyo, namna tunavyobarikiwa hapa, nina imani kubwa ya kwamba na maeneo mbalimbali pia wanabarikiwa pamoja nasi. Na kwa namna hiyo tunawakaribisha tena katika ibada ya mchana wa leo. Niwashukuru sana waimbaji kwa wimbo mzuri. Ingelikuwa sio desturi kwamba ni lazima nihubiri, hiyo ingetosha kuwa hubiri la leo. Haleluya. Maana ukweli ni kwamba ujumbe wote ambao nitausema leo wameshakwisha kuusema tayari. Na somo letu mchana wa leo lina kichwa kinachosema nitakwenda. Nitakwenda. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 na fungu la 3, hatutalisoma fungu hilo, lakini tutasoma kitabu cha Kutoka sura ya 10. Kitabu cha Kutoka, fungua Biblia yako sasa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 10 nitasoma fungu la 8 na fungu la 9. Maandiko matakatifu yanasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Fungu la 9, Musa akamjibu, tutakwenda na nani? Na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Twende tena fungu la 12, sura ya 12 na fungu la 38. Fungu sura ya 12 na fungu la 38. Maandiko matakatifu yanasema maneno haya. Fungu la 38, na kundi kubwa la watu waliochangamana mno wakakwea pamoja nao, na kondoo na ng'ombe na wanyama wengi sana. Tutakwenda. Biblia inasema wakati taifa la Israeli, na jana jioni tuliona ya kwamba alipoinuka Farao, na Biblia inasema Farao asiyemjua Yusufu akaanza kuwatesa wana wa Israeli, na maandiko yanasema mateso yalipozidi wakalia machozi, wakahuzunika, wakaumia, wakakata tamaa. Lakini maandiko yanasema walipolia machozi wakakumbuka ya kwamba wana Mungu mbinguni, Walipolia machozi wakakumbuka ya kwamba wana Mungu mbinguni. Nami mchana wa leo natamani ya kwamba utakapolia machozi, haijalishi ni machozi ya namna gani, lakini ukumbuke ya kwamba unalia, lakini tuna Mungu mbinguni. Ukumbuke ya kwamba machozi unayolia unalia, lakini tuna Baba wa mbinguni. Sikiliza mchana wa leo, hata kama umeumia kiasi gani, umia ukijua ya kwamba tuna Mungu mbinguni. Na unapolia, lia ukitazama mbinguni, maana msaada ukikosekana katika ulimwengu tunaoishi, msaada wetu wa kweli utapatikana mbinguni. Wana wa Israeli walipoteseka, Biblia inasema wakalia, wakalia, wakahuzunika, lakini mwisho wakakumbuka ya kwamba wana Mungu mbinguni, wakamlilia Mungu wa mbinguni. Ikiwa umelia kwa ndugu zako na msaada umekosekana, ikiwa umelia kwa viongozi wa kanisa na msaada umekosekana, ikiwa umelia kwa marafiki na msaada haupatikani, nataka nikwambie mchana wa leo, anza kulia kwa Mungu wa mbinguni, maana kwake msaada unapatikana. Lia kwa Mungu wa mbinguni, maana kwake msaada unapatikana. Sikiliza, Israeli walipolia, Mungu akawasikia. Na mchana wa leo usichoke kulia kwa Mungu wa mbinguni. Kama una watoto wanaoleta shida kwenye familia, usiache kumlilia Mungu wa mbinguni. Usichoke kwa ajili ya mume wako, endelea kumlilia Mungu wa mbinguni. Usichoke kwa ajili ya biashara yako, endelea kumlilia Mungu wa mbinguni. Usichoke kwa ajili ya afya yako, endelea kumlilia Mungu wa mbinguni. Usichoke kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, endelea kumlilia Mungu wa mbinguni, maana Mungu wa mbinguni atasikia na atajibu kwa wakati. Usiache kumlilia, endelea kumlilia. Mambo yanapokuwa magumu, usichoke kumlilia. Mambo yanapokwenda vibaya, usichoke kumlilia. Mambo yanapokuumiza, usichoke kumlilia. Yeye anasikia. Aliwasikia Israeli wakiwa kwenye mateso makali, hata kusikia na wewe mchana wa leo, usichoke kumlilia. Pamoja na Yesu tutakwenda. Usichoke kumlilia. Sikiliza, maandiko yanasema Israeli walipolia, Mungu akawasikia. Israeli walipolia, Mungu akawasikia. Akamwambia Musa, nenda ukawatoe watoto wangu kwenye utumwa. Akamwambia Musa, nenda ukawatoe watoto wangu kwenye utumwa. Sikiliza nikuambie mchana wa leo, bado Mungu anatamani akutoe kwenye utumwa fulani. Tabu ulio nayo, umeendelea kuwalilia watu, umeacha kumlilia yeye. Sikiliza nikuambie, bado Mungu anatamani akutoe kwenye utumwa wa umasikini. Tabu ulio nayo, umewalilia waganga wa kienyeji, ukaacha kumlilia yeye. Badilisha mwelekeo, mulilie Mungu wa mbinguni kwa ajili ya umasikini ulio nao. Sikiliza, watu wengi wameacha mwelekeo. Ndoa zilipowaumiza wakakimbia kutafuta nguvu za kuponya ndoa zao kutoka kwa wataalamu wa saikolojia, kutoka kwa wataalamu mbalimbali. Ngoja niwaambie mchana wa leo, hawa wataalamu watakusaidia kwa muda kitambo, lakini utatuzi wa ndoa wa kweli unapatikana kwa Mungu wa mbinguni. Tangu sasa mulilie Mungu kwa ajili ya ndoa yako, naye atakutoa kwenye utumwa ulionao. Wakasema tutakwenda. Musa anaenda kwa Farao, Farao anamuuliza, ni kweli Musa, tumesikia ya kwamba mnahitaji kwenda kwa ajili ya kumtumikia Bwana, kwa ajili ya kumwabudu Bwana, kwa ajili ya kumfanyia Bwana maombi. Mnahitaji kwenda Musa, ni kweli, lakini mtakwenda na nani? Musa akamwambia, tunapohitaji kumtumikia Bwana hatuendi peke yetu, tunakwenda na watoto wetu. Sikiliza niwaambie wazazi mlio hapa, wanaohitaji kwenda mbinguni hawawaachi watoto nyuma. Ikiwa utanunua lesoni kwa ajili yako mtu mzima, usiache kumnunulia na mwanao. Ikiwa utanunua Biblia kwa ajili yako, usiache kununua Biblia kwa ajili ya mwanao, maana wanaosafiri kwenda mbinguni hawawaachi watoto wao nyuma. Sikiliza, akamwambia tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na mabinti zetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na mali tulizo nazo. Watu wanaokubali kwenda na Yesu hawaachi chochote nyuma. Ikiwa ni muda wakimfuata Yesu, watakwenda na muda wao. Ikiwa wanahitaji kumfuata Yesu, watakwenda na familia zao. Ikiwa wanahitaji kumfuata Yesu, watakwenda na mali walizonazo. Hakuna kinachoachwa nyuma unapokubali kumfuata Yesu. Sikiliza, Musa anamwambia Farao, tunakwenda kumfanyia Bwana sikukuu. Lakini katika sura ya 3 sura ya 5 anapoulizwa, Musa anasema tunakwenda kumfanyia Bwana ibada. Lakini anapoulizwa katika sura ya 10 hatumii tena neno ibada, anatumia neno sikukuu. Kwa lugha rahisi, kumbe kumwabudu Mungu ni sikukuu. Kumbe unapoimba wewe muimbaji, imba ukijua ya kwamba Mungu unayemuimbia unamfanyia sikukuu. Unapotoa sadaka, toa sadaka, toa zaka, ukijua ya kwamba kutoa sadaka, kutoa zaka ni kufanya sikukuu. Unajua wako watu wengi sana ambao hawajaelewa ya kwamba kumtumikia Bwana ni sherehe. Hebu muulize jirani yako, umekaa kisherehe? Maana hapa tumekuja kusherehekea. Ndio maana nikawaambia tangu jana, hata ukivaa vaa kisherehe sherehe. Na nikawaambia jana, wala sisubiri mniambie nimependeza, maana nimekuja kwenye sherehe, nimevaa suti, najua nimependeza. Haleluya. Hebu mgeukie jirani yako mwambie vaa kisherehe sherehe. Sikiliza, kumtumikia Bwana ni sherehe. Na wote wanaokubali kumtumikia Bwana, wote wanaokubali kumfuata, wote wanaokubali kwenda na Bwana wanakwenda na vyote walivyo navyo. Hatuachi chochote utumwani, vyote tunataka vikombolewe, mali zikombolewe, watoto wakombolewe, ndugu wakombolewe, mume akombolewe. Hata wale kina mama ambao mnawachukia waume zenu, wapendeni, muwaombee ili na wao wakombolewe, maana hatuachi lolote nyuma. Sikiliza, watu wakasema tutakwenda, lakini Biblia inasema walipoanza safari katika ile sura ya 12, watu wengine, sikiliza fungu linasema watu wengine, Musa alipoulizwa alisema tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na waume zetu, tunakwenda na mabinti zetu, tunakwenda na mali zetu. Lakini wanapoanza safari, Biblia inasema watu wengine waliojichanganya mno wakaungana pamoja nao. Hawa watu wengine, Biblia inasema hawakuondoka katika lile kundi la watoto, hawakuondoka katika lile kundi la mabinti, halikuondoka katika lile kundi la wazee wetu. Wakaondoka na watu wengine waliojichanganya mno. Hata sasa haujanielewa. Sikiliza, wana wa Israeli wanapoomba ruhusa, Mungu anawaambia wana wa Israeli, ili mpate ruhusa ya kuondoka, inapaswa nilete pigo juu ya taifa la Misri. Na pigo nitakalolileta ni kuangamiza wazaliwa wa kwanza.
Lakini kwa taifa la Israeli, ili ukombozi upatikane, mutachinja kondoo na damu ya kondoo mutaipaka juu ya miimo ya milango. Wana wa Israeli wakachinja kondoo, wakapaka damu juu ya miimo ya milango. Na maandiko yanasema malaika yule anayeharibu alipokuja kuharibu, alipoona damu alipita juu, hakuingia kuharibu taifa la Israeli. Sikiliza, wakati wanachinja kondoo halafu wanapaka damu kwenye miimo ya milango, wako wa Misri walioona wakaulizana, mbona leo linafanyika tukio ambalo si tukio la kawaida? Hili tukio linalofanyika, mbona linafanyika ambalo hatujalizoea? Walipoona hivyo, wakaenda na wao wakachinja kondoo, halafu wakapaka kwenye mimo ya milango. Wanapaka damu ya kondoo, hawajui wanapaka kwa sababu gani. Wanapaka kwa sababu wamewaona Israeli wakipaka. Haujanielewa vizuri? Wako watu wako kwenye safari, ni waimbaji ndani ya kwaya, ni washiriki ndani ya kanisa, ni viongozi kwenye idara, lakini wapo kwenye idara kwa sababu fulani alikuwepo kwenye idara. Wapo kwenye uimbaji kwa sababu fulani naye anaimba. Hawajui wanafanya hivyo kwa sababu gani. Siku hiyo ya usiku malaika akapita, akaanza kuharibu mji mmoja baada ya mwingine. Wakafa watoto wa Wamisri, kila mzaliwa wa kwanza katika nyumba alikufa. Usiku watu wamefiwa, wana uchungu, wanatoka wanalia, wanaenda kwa Farao. Wale wa Misri waliopaka damu hawakufiwa. Haleluya. Kuna watakaokombolewa kwa bahati. Kuja tu kwenye makambi labda ni bahati yako. Haleluya. Kwa hiyo kaa kikukombolewa. Wakati mwingine hata sema amina ya kinafiki, maana wewe umeingia kwa bahati mbaya tu. Sikiliza, wakiwa hapo wanaona watu wamefiwa wanalia, wakaulizana, ikiwa damu tu tuliyopaka imetufanya tukombolewe, hawa watu tusiwaache. Tunapokwenda twende pamoja nao. Asubuhi watu wanafungasha mizigo, wanaondoka, na Wamisri nao wakafungasha mizigo, wakaanza safari na wana wa Israeli. Ndiyo Biblia inasema, na kundi lingine la watu waliojichanganya mno wakaongozana pamoja nao. Haujanielewa hata sasa. Tunasafiri ndani ya kanisa, lakini liko kundi kubwa mno la watu waliojichanganya na wao wanasafiri. Mkisema twenenda Zayuni, na wao wataimba, lakini wamejichanganya. Wamejichanganya kwenye ndoa. Ni wasafiri ni kweli, lakini wamejichanganya kwenye ndoa. Ni wasafiri ni kweli, lakini wamejichanganya kwenye nguvu za giza. Ukisema tutoe sadaka, watatoa. Ukisema tutoe zaka, watatoa. Ukisema tukashuhudie, watashuhudia, lakini wamejichanganya mno. Nasikiliza, wako watu walimwambia Yesu, tutakwenda. Baba mmoja aliyesema wimbo huo wa nitakwenda, kama ambavyo na sisi tunaitikia tutakwenda, nitakwenda pamoja na Yesu. Sikiliza, wakaitisha mchango. Huyu baba aliyesema tunafanya nini? Tunakwenda. Na nimewaambia tunaposema tunakwenda, hatuendi peke yetu, tunakwenda na mali zetu, tunakwenda na watoto wetu, tunakwenda na majirani zetu. Swali ni hili, uliposema ninakwenda, hawa uliongozana nao? Baba huyo wakiwa wanatoa mchango kanisani, moyoni alisema tunakwenda. Wakaanza kupeleka watu mchango. Huyu baba akiwa na burungutu la fedha, mstari wake ukafikiwa wa kwenda kutoa, akasimama kwenda kutoa. Halafu akaingiza mkono mfukoni kwenye burungutu la fedha, akaanza kuchambua pesa kwenye mfuko ulio ndani ya suruali. Unajua kuna watu Akiingiza tu mfuko akianza kupapasa, anajua hapo nimeshika 1000, hiyo ni 1000 nimeshika. Anajua hiyo niliyoshika ni 2000, ikiwa mfukoni hajaangalia. Kwani kina mama hamuwajui kina baba wa aina hiyo? Leta chumvi, anasema chumvi, unaona anatikisa mkono, mwisho anachomoa, anakupa na hakosei. Huyo mwanaume akazichambua, akakutana na 1000 aliyokusudia kutoa. Yuko kwenye msitari, akaichomoa 1000, akashika mkononi. Twenenda Zayu, wanaimba wanaenda kutoa. Kumbe wakati anachomoa ile 1000, lile burungutu la fedha nalo likachomoka likaanguka. Nyuma yake alikuwepo kijana. Yeye akachukua ya kwake aliyo nayo akaunganisha na lile burungutu, akasimama kwenye msitari. Twenenda, baba akaenda akatoa 1000. Na yule kijana alipofika akatoa ya kwake aliyokuwa nayo na lile burungutu. Haleluya. Halafu wanarudi sasa, baba anataka kujikagua, kujihakikishia usalama wa pesa. Alipopeleka akakuta mfuko umetoka namna hii. Ukishaona watu yuko barabarani mfuko umetoka hivi, huyo anza kuwa na umakini naye huyo. Sasa kijana aliye nyuma aliyeokota burungutu akaona baba anateseka baada ya kugundua mfuko uko nje. Akamuuliza baba, mbona naona unahangaika sana? Akasema, nahangaika maana nilikuwa na pesa nyingi, baada ya kutoa sizioni. Kijana akamwambia, nilikuona unavyohangaika kuzitoa mfukoni. Baada ya kuwa umehangaika mno, nikaona umeridhika, zikadondoka zingine. Sasa mimi nikadhani kwamba zote ilikuwa unaenda kuzitoa. Nilipoona zimedondoka nikaokota, nikakusaidia kwenda kutoa. Nitakwenda na mali zangu, nitakwenda na watoto wangu. Sikiliza niwaambie mchana wa leo, wako watu wamesema tutamfuata Yesu na mali zetu, tutamfuata Yesu na watoto wetu, tutamfuata Yesu na waume zetu, tutamfuata Yesu na wake zetu. Lakini saa ilipofika kutekeleza agizo la kwenda, wakawaacha watoto wakiwa nyuma. Ndio wale watoto ambao ukiwafuata kanisani hawasomi lesoni, ukiwafuata kanisani hawana Biblia, ukiwafuata kanisani hawatoi sadaka, ukiwafuata kanisani ni watundu watundu, maana wazazi wamewaacha, wanadhani watafika Sayuni salama. Hatutafika salama mpaka tumekubali kuondoka na vyote tulivyo navyo. Sikiliza, Musa anamwambia Farao, tutakwenda na watoto wetu. Lakini bahati mbaya, safari inapoanza, kundi lingine la watu, Biblia inasema waliojichanganya sio kidogo mno, na wao wakaanza safari pamoja na taifa la Israeli. Nasikiliza, wakaenda wakaenda, na kwa kuwa Mungu anafahamu kwamba wako wengine hawahusiki na safari, isipokuwa wameenda kwa mkumbo, na mbinguni hawataokolewa wanaoenda kwa mkumbo, wataokolewa wanaofahamu maana ya wokovu kwenye maisha yao. Sikiliza, kwa kuwa waliondoka na hawa waliojichanganya, na Mungu anafahamu hawafai kwenda Kanaani. Walipofika katika bahari mfu, Mungu akamwambia Musa, hamtavuka leo, rudini nyuma, nendeni mkaweke kambi pale Pi-Hahirothi. Wakaweka kambi Pi-Hahirothi. Biblia inasema walipoamuka asubuhi, wakiangalia mbali, wanaona vumbi linatimka. Walipokaza macho vizuri, wakagundua Farao na majeshi yake wanakuja kuwafuata Israeli. Wakapaza sauti wakisema, Musa, ina maana haukuona ya kwamba kuna makaburi kule Misri? Sikiliza, walioanza kupiga kelele na kulalamika ni wale wa Misri waliojichanganya. Hata sasa haujanielewa. Wengi wanaolalamika Ya kwamba michango imekuwa mingi kanisani. Wengi wanaolalamika, hata sasa hivi wengine wameanza kuangalia saa, mbona pasta anaendelea mno? Wengi wanaoangalia saa ni wale waliojichanganya mno. Hata mchana utaona uwanja umefurika, maana wamekuja na wale waliojichanganya mno. Miongoni mwa wale waliojichanganya, wewe usiwe mmoja wao. Sikiliza, wakaanza kulia, wakapiga kelele. Maandiko yanasema wakaanza kuchujwa mmoja baada ya mwingine. Ngoja niwaambie, ninampenda mno Mungu wa mbinguni, maana wale ambao wamejichanganya watachujwa mpaka wabakie wasafiri halisi. Wakaendelea kuchujwa, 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 kuchujwa mpaka mwisho Biblia inasema walioingia Kanaani ni wangapi tu? Wawili. Maana ulipita mchujo. Hata kwenye safari ya kwenda mbinguni utapita mchujo wa watu wanaosema tutakwenda, wa watu wanaosema tunakwenda, lakini wanakwenda bila kujali watoto wao, wanakwenda bila kujali waume zao, wanakwenda bila kujali wake zao, wanakwenda bila kujali majirani zao. Sikiliza niwaambie, habari ya wokovu inapaswa ifahamike kwa watu wote, na wanaopaswa kuwafahamisha watu ni wewe pamoja na mimi, ili tunapokombolewa tukombolewe na majirani zetu. Johnson akaanza kupata marafiki, akaanza kupata mashabiki wanaomsema, wanawaambia watu, jamani, Johnson ana karama mno, anatembea juu ya kamba kwa umbali mrefu, na watu wakaanza kuvutiwa kutaka kumfahamu Johnson. Sikiliza, siku zikaenda, Johnson anaendelea kupata umaarufu, anaongeza, anaongeza umaarufu. Johnson anapata mashabiki, anapata marafiki. Watu wakaenea mjini, wakaenea wakijua habari za Johnson. Lakini kadiri anavyopata wafuasi, anavyopata mashabiki, ndivyo na wengine wanavyoendelea kumzodoa. Wanasema, nyinyi mnaongea habari za Johnson, Johnson gani huyo? Taarifa zikaenea, wale mashabiki wake wakaunda jopo, wakamfuata Johnson. Wakamwambia Johnson, sikiliza, tumekufahamu kwa muda mrefu, umekuwa mashuhuri kwa muda mrefu, lakini tumeendelea kuwaeleza watu habari zako. Wako wengine hawakukubali, maana bado hawajakuona. Unaonaje tuandae siku maalum ambayo tutafunga kamba mahali ili Johnson utembee, kila mtu akubali kwamba una hiyo karama. Wazo la kuandaa siku akalipokea Johnson. Siku ikaandaliwa, matangazo yakapitishwa. Wakasema, jamani, yule Johnson ambaye tuliwaambia habari zake amekubali kwamba atafanya tukio kubwa la kutembea juu ya kamba, na mahali atakapotembea ni mahali hatari mno. Wakafunga kamba mahali ambapo Johnson akiteleza amekufa milele. Wakapitisha matangazo, siku ikafika. Wako mashabiki wa Johnson wako ng'ambo ile, wengine wako ng'ambo ile, wanashangilia, wanamtia Johnson moyo, lakini wengine wanasema hakuna kitu Johnson, hamuna kitu. Johnson akatembea kwenye kamba umbali mrefu, akamaliza. Akaongeza mashabiki, watu wakashangilia, wakasema tuliwaambia kwamba Johnson ana uwezo, tuliwaambia. Watu wengine wanasema si mnaona hata hapo katikati kidogo waanguke, amebahatisha tu. Johnson anaanza tena kutoka kule, maana anatamani kila mtu awe ni shabiki wake. Anatoka tena kule, anatembea kwenye kamba, anavuka ng'ambo. Mashabiki wanainuka, wanasema jamani, tuliwaambia Johnson ana uwezo. Wanainuka wengine wanasema hamna kitu, hamna kitu. Johnson akaumia sana, akasema nifanyeje hawa watu waniamini? Mbona nimetembea umbali mrefu lakini bado. Akawaambia nileteni toroli. Mnalifahamu toroli? Wilibaro ile yenye mguu mmoja ile. Akaikamata wilibaro, akatembea nayo kwenye kamba, akaenda mpaka ng'ambo ile.
Watu wakaongezeka mashabiki, wakashangilia. Tuliwaambia ametembea peke yake na sasa ametembea tena na wheelbarrow. Wakashangilia, wakafurahi, akaongeza mashabiki. Lakini wakatokea wengine wakasema, hamna Johnson, hamna. Akachukua tena wheelbarrow Johnson, akatoka nalo kule ng'ambo, akaenda nalo mpaka mwisho. Watu wakanyanyuka wakashangilia, wakasema Johnson tuliwaambia ana uwezo. Wengine bado wanasema hamuna, hamuna. Sikiliza, Johnson akiwa kule ng'ambo akajitokeza kijana mmoja akamwambia Johnson, sikiliza, hatutaki tukupotezee muda. Ikiwa hawa watu wote kabisa watakataa kukuamini na kuamini karama yako Johnson, sasa imetosha, mimi nitabaki kuwa mfuasi wako. Hata kama wataacha kukutangaza Johnson, mimi nitabaki kukutangaza. Hata kama watakutukana, mimi nitakusema vizuri, maana nimekubali una uwezo. Johnson akamwambia, sasa kwa kuwa wewe umekuwa shabiki wangu na nina toroli hapa, ukae kwenye toroli ili nivuke na wewe ng'ambo, watu wajue kwamba hata kama wengine wote watanikataa, lakini wewe utakuwa rafiki yangu, wewe utakuwa shabiki wangu, wewe utayasema mazuri yangu. Akamwambia Johnson, kwa kweli ninakuamini, lakini sasa kupanda kwenye toroli, nafikiri hiyo Johnson unisamee. Lakini waliposema nitakwenda, walisema tutakwenda na mali zetu. Aliposema nitakutangaza, aliposema nitakuamini, aliposema nitakuwa mfuasi wako, ungemwangalia ni kana kwamba anasema hakuna cha kunirudisha nyuma. Lakini changamoto ilipoinuka akasema, Johnson, tuvumiliane kwenye hilo, tuvumiliane. Wako watu ambao wamemwambia Yesu tutakufuata, tutakwenda na wewe popote, lakini anapowaambia nahitaji muje na mali zenu, wanasema Yesu nafikiri. Sikiliza, wako watu wanasafiri wakisema wanakwenda Sayuni, lakini ni mateka ndani ya safari. Wanasema wanakwenda Sayuni, lakini ni mateka kama walivyoondoka wa Misri. Hawajui wanakwenda wapi, hawajui wanakwenda kufanya nini, lakini wameingia kwa kufuata mkumbo, maana wameona wengine wameanza safari. Na mateka wote hawataingia Kanani ya mbinguni. Sikiliza, hata sasa hujanielewa. Wewe ni mwimbaji na unafahamu kwamba karama yako imeinuka mpaka waimbaji wenzako wameanza kusema ya kwamba bila wewe mambo hayaendi. Na wakishasema maneno hayo, na wewe unaanza kuinuka. Sasa tuna safari ya kwenda mbugani kwenye makambi. Yule aliyeinuka anasema, awamu hii nendeni tu, maana anajua ana karama. Mateka kwenye safari, anajua ana karama. Awamu hii muende tu. Sasa jamani, si unafahamu kwamba tunakutegemea mno? Anasema mtasaidiana huko huko, mtasaidiana, muende tu. Sasa si hata wewe unafahamu waimbaji wanaosema bwana yule bwana amesema hataenda. Anasema basi mtumeni rafiki yake yule wa karibu aende akaongee naye. Rafiki yake akienda anasema nilijua tu mwisho watakutuma we, maana wanajua tunasikilizana mno, nilijua tu watakutuma. Sasa nenda ukawaambie kwamba kama wanataka niende wanichangie na hali yangu sio nzuri, wachange nauli. Lakini hata ile sare mlioshona kwa sasa sina uwezo, nitawaangusha kwenye sare. Anasema hata hiyo wamesema watatoa. Anasema kama wamekubaliana na masharti, basi na mimi nitaenda. Sikiliza, utaenda, utaimba, utawainua watu na wengi watavutwa na sauti yako, lakini wewe mwenyewe hautaokolewa, maana ni mateka kwenye safari.
Mzee wa kanisa anachaguliwa kwenye uongozi, anapelekewa taarifa na mjumbe wa kibaraza cha uchaguzi, anasema mwaka huu tafuteni mtu mwingine, tafuteni mtu mwingine mwaka huu. Unajua kibaraza kimekaa, kimeangalia namna ulivyofanya kazi mwaka ulioisha, kimeona kikupatie tena nafasi ili umalizie na majukumu mengine. Anasema nimesema mwaka huu tafuteni mtu mwingine. Mjumbe anarudisha taarifa kwenye kibaraza. Fulani amesema yeye uzee wa kanisa mwaka huu apumzike. Anasema jamani, hebu mtumieni wazee walio karibu naye. Wazee wanatumwa kwenda kwa mzee wa kanisa aliyechaguliwa na kibaraza. Wanafika wanamwambia, unajua kibaraza kimekaa, kimekuchagua, kimekupa fursa, kwa nini usitumike? Anasema naona na nyie mmesema sana. Sasa sikiliza, sikiliza. Kwa kuwa mmeongea mno, nitashika hiyo kazi, nitashika hiyo kazi. Lakini habari ya kunisumbua na mataarifa ya maidara nikiwa nimepumzika na mambo yangu sitaki. Kama hilo mnalikubali, kawaambieni kwamba nimekubali kufanya hiyo kazi. Utakuwa mzee wa kanisa mwaka mzima, ukitoa matangazo ya kanisa, ukihubiri, ukihamasisha michango, ukifanya shughuli mbalimbali za kanisa, lakini bado wewe ni mateka. Hata kama utamaliza kazi ya uzee wa kanisa hautaokolewa, maana wewe ni mateka kwa walio kwenye safari. Ni mpaka umeelewa kwa nini unasafiri ndipo utaokolewa. Lakini kama upo tu hauelewi kwa nini niko hapa kanisani, hauelewi kwa nini mimi ni msafiri, hauelewi kwa nini mimi ni Mkristo, hauelewi, sikiliza, utapoteza muda lakini hautaokolewa. Sikiliza, maandiko yanasema wana wa Israeli walipoanza safari, watu wengine waliojichanganya mno na wao wakaenda pamoja nao. Kwenye safari unasafiri na nani? Kwenye kwaya unasafiri na nani? Kwenye idara yako unasafiri na nani? Kwenye kanisa lako unasafiri na nani? Maana hao ndio watakaokufanya umalize mwendo ama uishie njiani. Sikiliza, mchana wa leo kubali kumfuata Yesu, na unapomfuata Yesu mfuate na vyote ulivyo navyo. Wangapi wanasema Yesu tusaidie ili tukufuate na mwisho wa safari tufae kuwa warithi wa ufalme wako. Tusimame mchana wa leo.
2021 Makambi Mbugani 2021.
Popote na Yesu nitakwenda.
Naam, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Starlight kupitia Star Religion, tunaendelea kuwakaribisha sana katika makambi haya, lakini hivi sasa tunahitimisha kipindi hiki cha mchana, kipindi cha mchana ambapo hotuba tumefikia kilele chake.